Wakiwa katika kuboresha kikosi chao klabu ya Simba na kuhakikisha kwamba wanatengeneza project ambayo itakuja kuwanufaisha mbeleni na kwa muda mrefu zaidi. Simba tayari wana project ambayo wanaita The Future. Project hii ina lengo la kutengeneza timu za vijana ambazo zitakuja kuwasaidia kama klabu kuhakikisha wanatengeneza timu ambayo inakuwa haitumii gharama kubwa kuhakikisha wanasajili wachezaji kutoka nchi za nje. Na Simba wanataka kuiga mfumo wa ASEC Mimosas wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza wachezaji wadogo kutokea chini na kuja kuwapandisha kwenye timu ya wakubwa. Na tukiangalia mfano timu kama ASEC Mimosas wananufaika na hiyo project ambazo wao wanaziandaa. Tukiangalia mfano jana tu taarifa ya Karamoko kuweza kutangazwa kwenda nchini Australia kushiriki ligi ya Bundesliga nchini Australia. Na tukiangalia Konate na yeye pia ipo nchini Australia. Ni wachezaji ambao wametokea kwenye academy ya ASEC Mimosas. Sasa Simba na wao wamekuja na The Future ambayo itakuja kuwasaidia wao kama klabu kuhakikisha wanatengeneza vijana ambao watakuwa ni wapambanaji ambao wana msingi wa mpira. Na tukiangalia kwa asilimia kubwa timu nyingi Tanzania, wachezaji wao wengi ambao wanatoka academy wanakuwa wapitii misingi ambayo ni sahihi, lakini Simba kwa hivi sasa wanataka kupoteza hiyo dhana na kuhakikisha wanatengeneza timu ambayo itakuwa ni imara. Sasa kwenye posti ya Simba Youth, account ya timu ya vijana ya klabu ya Simba, tumeona kuna posti ambayo imepostiwa, kuna mzungu ambaye ni kijana bado ni mdogo kabisa anafanya mazoezi na klabu ya Simba. Sasa tujajua huyu ni mchezaji ambaye ametoka Ulaya amekuja kufanya kuandaliwa ndani ya academy ya klabu ya Simba au ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na kama kweli inavyoonekana klabu ya Simba, na ukiangalia kwa aina ya wachezaji ambao wanaonekana ni kweli kwamba ni wachezaji ambao ni wadogo, kwa hiyo tunakubaliana kwamba hii ni project ambayo klabu ya Simba endapo itaifanyia vizuri itakuja kuwalipa kabisa. Na kikubwa tu natakiwa kuwa wavumilivu, na mashabiki pia wa klabu ya Simba natakiwa wawe wavumilivu na hii project ambayo viongozi wameamua kuiandaa, ambao chini ya Imani Kajuna ambaye ndio CEO. Na tunakumbuka Mohamed Dewji Mo aliwahi kuzungumza kwamba anataka kutengeneza academy ya Simba ambayo itakuwa na faida kwa mashabiki wa klabu ya Simba hapo sasa na mbeleni. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Sport Arena ni kuendelea kutufuatilia sisi Sport Arena, tutaendelea kukuhabarisha habari za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri hapa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sisi Sport Arena tutaendelea kukupa. Tunasema Sport Arena the home of sport. Kwa kikubwa tu usisahau tu kusubscribe channel yetu. Pia usisahau kuweka notification on, kwa sababu ukiweka notification on itakusaidia wewe mfuatiliaji wetu kuwa wa kwanza kuweza kupata habari tu punde tutakapokuwa tumezichapisha kwenye ukurasa wetu wa mtandao ya YouTube pamoja na Instagram pamoja na TikTok. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na usisahau kuweka notification on. Sisi tutakuletea habari ambazo zinahusiana na NBC Premier League pamoja na tetesi za usajili ambazo zitakuwa zinaendelea pande zote za dunia. Sisi Sport Arena tunasema the home of the sport in Tanzania.